Tumefika hapa tayari kumwabudu Mungu wa mwanzilishi, maana neno liko tayari ndani ya kinywa cha mtumishi wake, akatuongoze katika maombi. Lakini kabla ya hayo, tutamsifu Mungu wa mwanzilishi na kumwabudu, maana hakuna kama yeye. Amen.
Amen.
Nasema, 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 mimi nasema, mimi nasema, ewe Mungu, mimi nasema, mimi nasema, mimi nasema, ewe Mungu, mimi nasema, mimi nasema, mimi nasema, ewe Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day for prayers.
Ni siku muhimu sana.
This is a very special day indeed.
Mungu wa mama mwanzilishi ametupenda, ndio akaweka hili neno, maombi ya umoja.
God of the founder mother has loved us. That's why he said this word, the prayers of unity.
Watu wakusanyike waombe kwa ajili ya shida mbalimbali, kwa ajili ya matatizo mbalimbali, kwa ajili ya kila tatizo lililoko hapa duniani.
People to come together and pray for the sake of various problems, for the sake of various complications, for the sake of any kind of problem in this world.
Tulie kwa ajili yake.
You cry for its sake.
Na Mungu anapendezwa sana na watu wanaokusanyika kwa ajili ya shida za watu wengine.
And God is so much pleased by people who come together for the sake of other people's problems.
Watu wanasumbuka, watu wako na shida mbalimbali, watu wako na matatizo mbalimbali.
People are suffering. People have many problems with them. People have so many complexities.
Wakulia yuko wapi?
Where is he to cry?
Ndio mtumishi wa Mungu anatutia nguvu kila wakati kuja.
The servant of God, he strengthens us every time to come.
Mungu anatusaidia
God will help us
kuja kumsikiliza, maana yeye ana neno tayari amekwisha kupewa na Mungu na kutuongoza.
coming to listen to him, because he has a word already. He has been given by God himself to guide us in.
Kwa hivyo tuwe pamoja na yeye, tumsikilize lile atakalotuambia, twendeni kwa hilo,
So let's be together with him and listen to him. Whatever he'll say to us, let's go upon the same.
tumsikilize kabisa kama alivyonena jana.
We listen to him perfectly, as he said yesterday.
Si yule asikilizwaye anayetulia, lakini asikilizaye
Not one listen to who settles, but one listening.
ndiye atakaa salama.
That is the one who will dwell safely.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mwenye kusikiliza ni mtu muhimu sana.
One who listens is a very important person indeed.
Anasikiliza, anapata kitu cha kumfaa.
He listens. Then he gets something to benefit himself.
Kwa hivyo kusikiliza ni kitu cha muhimu sana.
So listening is something more important.
Mpe masikio yako, mpe mawazo yako, mpe nia zako, anene na wewe, ili neno lile anakuja nalo liingie moyoni mwako kwa njia ya amani.
We lend him your ears and lend him your thoughts and lend him all your mind. Let him speak to you. That the word is coming with to get into heart in a peaceful way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu tumetoka kule majumbani kuja mahali hapa, tunakuja kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
That is why we've come from our homes to come to this place. We come and listen to the servant of God.
Neno alilopewa na Mungu tulipokee, tulisikie na kulipokea, alafu tunachukua kile kinachotuhusu kila mtu.
The word given to him by God, we receive the word and listen to the word and receive the word. Then we take what concerns us. Everybody.
Neno hilo linapotoka linahakikisha kila mmoja mienendo yake, tabia zake, mawazo yake.
That word, whenever it comes out, it approves everyone. Your conduct and your manner of life, how you think.
Ndicho kitu kinahakikishwa na hilo neno.
That's what is proved by the word.
Haliji kuhukumu watu.
It doesn't come to condemn human beings. No.
Maana Yesu mwenyewe hakuja kuhukumu watu.
The Lord Jesus himself didn't come to condemn people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuja kuokoa watu.
He came to save people.
Ndio maana hilo neno lake linakuhakikisha wewe mwenyewe ujione ndio unatembea, unakaa kwa neno la Mungu.
That is why his word too approves you. You yourself to feel you are walking around. Are you abiding in the word of God?
Kwa lengo gani?
In which aim?
Una nia gani?
Which mind do you have?
Una mawazo gani?
Which thoughts do you have?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo itakuwa ni kitu cha kupendeza Mungu tukiwa tayari kusikiliza mtumishi wa Mungu.
So it will be something worth it to God. Take already and listen to the servant of God.
Yeye yuko tayari kutuambia kila neno ambalo Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
He is very ready to tell us every word that God of the founder mother has given him this evening.
Kwa hivyo tuwe tayari tumsikilize mtumishi wa Mungu kwa lile alilopewa, maana litatufaa sisi.
So let's be ready and listen to the servant of God in what he has been given, because it will benefit us.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us. Then you tell us all that God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Jioni njema Mungu wetu ametupa kufikia.
A good evening, our God has enabled us to attain.
Kutulinda tangu jana,
He has secured us from yesterday,
ametupa tena mchana wa amani
given us again a good day,
mpaka tumefika kuiona jioni ya leo.
till again we've been enabled to see this particular evening.
Mungu ni mwema.
God is very awesome.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Alituumba
He created us
tuishi duniani, turithi dunia.
that we live on earth and inherit the world here.
Na dunia ni mali yake hii, kama alivyosema katika Biblia.
The world is his property, as he said in the Bible.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
The world and everything is the property of the Lord.
Aliviweka chini ya jua kwa nini? Kwa ajili yako wewe na mimi.
He planted under the sun. Why? For you and I.
Anasema dunia na vyote vilivyo ndani yake ni mali yake, na wote wakao ndani yake ni mali yake.
He says the world and everything in the world is his property. And all abiding in are his property.
Ndio maana tumetuweka hapa chini ya jua kabla tujaenda mbinguni, turithi dunia,
That is why he has planted us here. Under the sun, before we go to heaven, we inherit the world.
tujae utukufu wake, tujae amani yake, tuwe na mema yote.
That we fill ourselves with his glory and be full of his peace. That we have all good things.
Nyumba nzuri ni zetu, mema yote ni yetu.
Good houses belong to us. And all good things belong to us.
Lakini anatazama mwanadamu, ni nani atakayekuwa na hivi vyote tena amtukuze yeye?
But now, human beings, who is he who will own all this? Again, to glorify him.
Ni nani atakayepewa ukwasi huo wote
Who will be given all that riches?
tena amsifu Mungu?
Again, to praise him, God.
Yuko wapi mwanadamu kama huyo?
Where is he, such a humankind?
Haleluya! Ndio Mungu anatazama tu.
Hallelujah. That's what God is beholding.
Tusomee Zaburi 24.
Read for us Psalms 24.
Anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani ni mali yake.
He says, the world and everything in is the property of the Lord, and all abiding in is his property.
Aliyaumba hayo yote, ameweka hayo yote na utajiri wote chini ya jua na mazuri yote duniani, lengo arithishe mwanadamu
He created all that. He has set all that. All the riches under the sun, and all nice things under the sun, that he may inherit to a human being
kwa utukufu wa jina lake.
for the glory of his name.
Haleluya.
Hallelujah.
Ardhi imejaa kila utajiri,
The ground is full of all kinds of riches, gold and minerals,
mawe ya dhahabu, mawe ya thamani ya kila aina,
all precious minerals.
lakini anatazama yafunuliwe.
But it's beholding for him to reveal.
Ni nani ambaye akifunuliwa kwake
Who once is revealed to him,
tena atamtukuza Mungu,
again he'll glorify God.
atamsifu Mungu?
He'll praise God.
Yatakapofunuliwa shambani kwake, awe na utajiri wote, tena aseme Yesu ni Bwana.
Whom in your farm it will be revealed, or all kind of riches, again to say Jesus is the Lord.
Yuko wapi?
Where is he such a person?
Ndio Mungu anatafuta tu
That's what God is seeking.
mtu ambaye ajapotajirishwa na vyote hivyo bado atamtukuza Mungu, atajali wanyonge, atajali wa masikini, atajali wajane na mayatima,
One whom, whenever is enriched with all this, he'll still glorify God. He'll care the weak. He'll care about the needy. He'll care about the widows and the orphans.
hatatafuta faida zake
He won't seek for his own interest.
ili ampe vyote hivi.
For God to give him all this.
Ndicho kitu Mungu anachokitazama chini ya jua.
That's what God is beholding under the sun.
Tusomee
Read for us.
Zaburi 24,
Psalms 24.
teremke hapo chini kuanzia mstari wa kwanza tu.
From verse 1.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. For he hath founded it upon the seas and established it upon the floods. Who shall ascend into the hill of the Lord, or who shall stand in his holy place? He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully.
Dunia na vyote vilijazavyo ni mali ya Bwana.
The world and everything in is the property of the Lord.
Ndege zote
All the fowls of air.
chini ya ardhi kuna rasilimali nyingi nyingi.
In the ground there are so many precious minerals.
Nyuto iko huko ndani, dhahabu ziko huko ndani,
Gold is down there, and the rivers are down there.
vyuma vya shaba, vya fedha, kila kitu.
All kind of diamond and rocks, everything in.
Anasema ni mali yake.
He says it is his property.
Na aliviweka hapa kwa nini?
And they set on the ground why?
Ili aturithishe Mungu wetu,
That our God may make us inherit.
aturithishe.
That he may inherit to us.
Lakini anaangalia ni nani ambaye akisharithishwa hivi vyote bado atamtukuza Mungu, tena atamsifu Mungu, hatajiinua,
But now he's looking around who, after being made to inherit all this, he'll still glorify God. Again, he'll praise God. He won't lift up himself.
hataonea wanyonge, atafaa wengine wanyonge, na kujenga makanisa ya Bwana
He won't oppress the weak. He'll benefit many weak people and constructing the churches of God
na kuinua walio chini, ambaye atatembea hivyo vitu anavyo kweli, lakini hashikamani navyo moyoni mwake, hata havioni kwanza.
and uplifting those who are down there, who will walk owning all this, but he doesn't cling to all this in his heart. In fact, he doesn't value them.
Anakaa kweli nyumba ya dhahabu, lakini hata haioni, bado anajinyenyekeza mbele za Mungu ili Mungu ampe vitu hivyo.
He is staying in a golden house, but he doesn't value all that. He still humbles himself before God, for God to give him all that.
Ndio anasema ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe,
That is why he says, one with clean hands and pure heart,
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
who does not lift his soul unto vanity,
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
who does not lift up his soul unto vanity, but
bali anajitahidi kutenda haki.
is diligent to do what is right.
Amen.
Amen.
Huyu ndiye atapokea baraka kwa Bwana.
This is the one who received the blessings from the Lord.
Ndio nirudi kusema leo sisi tumeonjeshwa tu urithi wa mema haya yote.
That's why I repeat thing again. Today we've been made to test all this good.
Kila ajaye makao kama haya nashangaa, kumbe Kilifi hii na pwani hii kuna mahali kama hapa.
Whoever comes here is surprised. So Kilifi County, you have such a good place like this one here.
Maana kulikuwa na mtu ambaye hakujali nafsi yake, baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
Because there's someone who didn't care about his own soul. I found a father and I found a mother.
Kichache walichonacho walijali wanyonge.
The little they had, they cared about the weak.
Hata wakaacha wana wao wasiende shuleni mwaka mzima.
In fact, they forsook their children not to go to school the whole year.
Lengo mwingine afaike, mhubiri asikose tikiti kwenda.
At least one is to benefit. The preacher not to miss the fare going out.
Amen.
Amen.
Wengi wanaokuja hapa, juzi kulikuja mbunge hapa, mbunge wa Magarini alitembea hapa.
Many who come here, there's one who came here the other time. Magarini member of parliament came here.
Amen.
Amen.
Alikuja
He came.
na mambo yake, ataka kuongoza kwawe
He wanted to be guided in some issues with his own problems.
na shida zake, akaja akatutembelea.
He came and visited us here.
Aliombewa huko
He was prayed for where he was, in Malindi,
Malindi huko. Malindi huko mbele huko kunaitwaje kule kunaitwa nini?
past Malindi.
Kakubali Mungu.
He accepted God.
Anashangaa na kumbe mahali kama hapa dunia hii kuko Kilifi hii.
He's surprised. So such a place is right here in Kilifi. Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Akatembea akaona, akasema hapana,
He moved round and said, truly,
hapa kuna Mungu.
there must be God here.
Yeye na watu wake wote.
Him with all his people.
Kila mmoja anasema mimi na maneno ya kutengeneza mimi.
Everyone says, I have issues to amend here.
Hapa kuna Mungu hapa.
There must be God here.
Na ikiwa ni mtu mmoja alifunuliwa wema huu wote, baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, kwa kupenda kwao Mungu na kwa kujali kwao wanyonge, kutojiangalia nafsi zao, kutaka wengine wafaidike, akafunuliwa hazina hizi zote na wema huu wote tulionao.
And if it's one person who was given all this goodness, our founder father and our founder mother, for them loving God and them caring about the weak, not looking upon their own souls, seeking many to benefit, he was revealed for all these precious and all this goodness we have.
Je, wewe na mimi tukazingatia, tujaliwe mikono safi na mioyo meupe, tuwe watu wasioinua nafsi zetu kwa ubatili.
Now then, you and I should we decree and be enabled, clean hands and pure heart, that we should not be people who lift our souls unto vanity.
Waweza kuona Mkristo ana bidii,
You can see a Christian very diligent, but seeking for his own interest.
lakini kutafuta faida zake. Hata mseme hapa kuna ndugu kweli anapenda watu,
Till you say there's a brother who loves God here, the works he does here, but for the sake of his own benefit.
kazi zile atafanya, lakini kwa ajili ya faida yake. Akifaidika, akifanikiwa,
Once he profits, he binds everything.
amefunga bindoni, hana kufaa mwingine, hana kujali mwingine, chake ni chake.
He binds everything. He doesn't benefit anyone else. He doesn't care about anyone else. His depends on him.
Ndio maana Mungu atufunulia hazina hizo,
That is why God doesn't reveal many treasures unto us.
lakini vyote ni vyetu,
But all belong to us.
vyote ni vyetu,
All belong to us.
vyote ni vyetu.
All belong to us.
Ndio anasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala asiyeapa kwa hila.
That's why he says, one with clean hands and pure heart, who does not lift his soul to vanity, or not one who swears to deceitfully.
Amekosea, anasema wandugu, nimekosea.
When he's wrong, he says, brethren, I'm wrong here.
Hana amani, anasema wandugu, sina amani.
When he doesn't have peace, he says, brethren, I don't have peace with me.
Hapendi, anasema mimi sipendi.
When he doesn't love, he says openly, I don't love here.
Haleluya! Si yule akaekana apendaye na apendi.
Hallelujah. Not one pretending like he loves, yet he doesn't love.
Ni nani mtu huyu?
Where is such a person?
Mungu anauliza ili apokee baraka kwa Bwana na haki ya Mungu
God is asking that one. That he may receive blessing from the Lord and the righteousness of God,
na wokovu wake auone.
and to see his salvation too.
Yuko wapi mtu kama huyo?
Where is such a person then?
Mungu anamtafuta.
God is seeking for him.
Ndio tuko mbioni kufikia utimilifu huo wa kuwa na moyo safi na moyo mweupe, mikono safi.
That's why we are in a race to attain that fulfillment of having pure heart and clean hands. Pure heart.
Jifunze.
Learn.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Alionekana kwa Kornelio, taifa nyonge, akajifundisha kuwa na mikono safi.
He was seen to Cornelius, a very inferior nation. Then he learned to have clean hands.
Mambo mawili aliyajua Kornelio:
He knew two things, Cornelius:
matendo mema, sadaka na maombi.
good works, alms, and prayers.
Sadaka na maombi, sadaka na maombi, sadaka na maombi.
Alms and prayers. Alms and prayers. Alms and prayers.
Na akafanya bila kuchoka.
And he did so without tiring.
Mungu akaonekana kwake.
God was seen unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu hana upendeleo.
So, God is not biased.
Dunia na vyote ni mali yake.
The world and everything is his property.
Anasema na wote wakao ndani yake
He says, and all abiding in are his property.
ni mali yake. Wewe ni mali ya Bwana na mimi ni mali ya Bwana.
You are the property of the Lord, and I too am the property of the Lord.
Basi kama tu mali yake,
So if we are his property,
lolote atakalo analifanya juu yetu.
anything he wants, he can do in this world.
Na kama tu mali yake, basi tu wanawe.
And if we are his property, then we are his children.
Ndio anasema tuombalo atafanya kwa wale wapendao na waaminio.
That's why he says whenever we pray, he'll do it. To those who love and do believe.
Haleluya.
Hallelujah.
So ujifunze kuwa na mikono safi.
So learn to have clean hands.
Una kichache, una kingi, mikono safi.
Whether little or plenty, you have clean hands.
Kuna wahubiri watatu kule Tanzania wamepiga simu, wanasema tumeona Mungu.
The three preachers in Tanzania who have called, they say, we've seen God.
Mmoja amenunua nyumba na ndugu, nyumba kubwa,
One has been bought for a house, a very big house by a brother.
nyumba kubwa huko huko Tanga.
A very big house in Tanzania.
Wanashuhudia maana hawakutarajia, ni neema ya Mungu imeshuka.
They testify because they didn't expect to come. It is the grace of God that has descended.
Hawakuvipata kwa hila, ni neema ya Mungu imeshuka.
They didn't get pretendingly. The grace of God has come down.
Mmoja huku Tanga anasema ninunua nyumba kubwa, nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary.
One says a very big house was bought for me. I thank God of the founder father and the founder mother.
Nilikuwa sina makao, niko hapa town nimekodisha, amenunuliwa nyumba kubwa iliyo tayari.
I didn't have a place to stay. I was in town having rented. Now a very big house has been bought for me. A very ready house.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanashuhudia kwa nini?
They testify why?
Maana wamevipata si kwa hila, ni kwa njia ya haki.
Because they've got it not pretendingly, in a very righteous way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu ameshuka.
It's God who has come down.
Mwingine naye anajengewa.
One to Is constructed for.
huko huko, na mwingine naye tena amenunua ploti na anajengewa.
Another one too, a plot and a house being constructed right now.
Na zote hizo ni kazi za ndugu anafanya haya.
And these are the works of brethren doing.
Mtu kama huyu atakosaje kufanikiwa?
Such a person here, how will he fail to prosper?
Maana amebarikiwa na anakuwa baraka kwa wengine.
Because he has been blessed and is becoming a blessing to many.
Atajaza ukwasi na kufanikiwa zaidi na mema zaidi, maana anatapanya mali yake kwa wanyonge.
He'll be full of riches and more prosperity and more goodness because he's scattering his wealth to the weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Amefanikiwa naye anakuwa fanaka kwa wengine.
He has prospered and now he's prospering many out.
Ndio Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki ili uwe baraka.
That's why God told Abraham, I'll bless you, that you be a blessing.
Nitakubariki ili uwe baraka.
I'll bless you, that you be a blessing.
Nitakubariki ili na wewe uwe baraka.
I will bless you, that you also to be a blessing.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is not biased.
Hata wewe anaweza kuinua leo.
You too can uplift you today.
Ukijaliwa kujifunza kupenda Mungu kwa kujifunza kuwa na mikono safi
If you're enabled to exercise loving God through learning to have clean hands and a pure heart, a pure heart,
na moyo mweupe, moyo mweupe, moyo mweupe.
a pure heart, nothing against anyone.
Hauna neno na mtu, hauna vita na mtu, hauna uchungu na mtu.
You're not fighting anybody. You're not bitter to anyone.
Umekosea, unajua kusema msinisamehe.
You are wrong, you know how to apologize.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauna neno na mtu, moyo unaoitwa safi,
You've nothing against anyone. A pure heart.
moyo unaoitwa safi.
A pure heart.
Unajua kusamehe, unajua kuachilia,
You know how to forgive. You know letting things go.
unatafuta amani na watu wote.
Then you follow peace with everybody around.
Amen.
Amen.
Haujui neno manunguniko.
You don't know anything to do with murmuring.
Moyo safi.
A pure heart.
Na anasema hiyo katika Mathayo, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Bwana.
He says in Matthew, blessed are those with pure hearts, because those are the ones who will see the Lord.
Moyo safi,
A pure heart.
mikono safi na moyo mweupe.
Clean hands and a pure heart.
Hata si moyo safi tu, mweupe wenyewe kabisa.
Not just clean, but a pure heart.
Ndio tuko hapa, kila mmoja anakimbilia mji huu.
That's why we are here. Everyone is coming to this home.
Wakiwa na njaa huko wanakuja mji huu,
When they're hungry, wherever they are, they come to this home.
na mwingine anakimbilia mahali hapa wakati wa shida, lakini wakati wamefanikiwa humuoni.
And one is coming to this place at a time of problems. But at a time of prosperity, you don't see them around.
Wakati ana njaa ndio anakimbilia, lakini amevuna angaa debe la mahindi, aseme angaa zaka ndio hiyo,
At a time he's hungry, he'll come here. But when he harvests, at least to say some tithe for me here,
angaa debe ndio ile wa ndugu, angaa wanaofanya kazi wasagiwe wapate unga.
at least for brethren working in church to have some food for them.
Sasa waja kuomba vilivyowekwa na nani hapa?
So you come and ask for what that was kept by who?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umevuna angaa useme gunia ndilo hilo.
You've harvested at least to share some bags here.
Njaa imekuja waja.
When famine comes, you come here running.
Sasa waja
Now you come
uchukue vipi uliviweka lini?
to take from where that you kept.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na utakuta kwa sababu ya kukosa ukarimu huo, utaona miji yetu ni mikavu saa yote.
And you'll find, because you're not charitable that way, you'll see our homes are so dry every time.
Mtu ambaye akipata chake ni chake, inaitwa roho ya choyo.
One who gets his own and keeping for himself. This is a spirit of meanness.
Utaona saa yote na maisha ya kubambanya, saa yote maisha ya kubambanya, maana ile milango ya Mungu haitafanyika.
Every time we'll be improvising things around because the gates of God won't open for you.
Utakuwa na milango ya kuibambanya wewe mwenyewe,
You'll be having ways to improvise for yourself because you don't have clean hands
maana una mikono isiyo safi na moyo usio mweupe.
and your heart is not pure too.
Maana yake hupendi Mungu,
That means you don't love God.
na Mungu anafanya kazi na wapendao katika kuwapatia mema.
And God works with those who love in giving them good things.
Ndio tuko hapa tunapapenda, maana kuna mtu aliyependa Mungu, baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
That's why we are here loving this place, because there's one, the founder father and the founder mother.
Mama alikuwa pale analeta sabuni huku na huku na kaunga huku na huku, anazoa analeta kanisani hapa.
Our mother was right here. Pieces of soap and flour brought unto her. She would pick and collect everything to church.
Wandugu waogee, ni sabuni wandugu waogee,
Brethren to bathe here, the soap for brethren to bathe here.
na hakupungukiwa miaka yote,
And she never lacked all the years.
maana alikuwa na mikono safi na moyo mweupe.
Because she had clean hands and a pure heart.
Ndio tumeachiwa baraka hizi zote hizi.
That's why we've been given all these blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe ukipata chako umefunga bindoni ngi.
But when you get your own, you tie it very far.
Wakati umeishiwa ndio ndugu, Bwana asifiwe.
At a time you are lacking, you're greeting brethren, praise God here.
Mbona ukifanikiwa kufanikiwa kwako wandugu hawajui?
And why Brethren don't know your prosperity.
Waona pengine watakunyang'anya.
You feel maybe they'll rob you.
Sisi maombi yetu ni watu wafanikiwe, wapate kazi nzuri, ndio furaha yetu.
We pray for people to prosper and get good jobs. That is our joy.
Ndio wandugu wale walipiga simu, nikasema asante Mungu wa mwanzilishi.
That's why when those brethren call, I say thank you.
Maana miji ya wahubiri ni miji minyonge,
Because the preachers' homes are very low.
tumewekwa chini ya jua.
We've been set under the sun here.
Lakini nani atakayependa Mungu ajifunze kuwa na mikono safi, chake kichache, anajali jirani,
But who will love God and learn to have clean hands? His little, he cares about the neighbor.
moyo safi, moyo mweupe.
A pure heart. A pure heart.
Kila alijibulo jirani yake analipima kwanza, je, litajenga hili?
He says what he weighs whatever he says to the neighbor.
Watu
People
wapendanao, na ndio sisi tuko hapa, tulipendwa na baba missionary na mama.
who love each other. That's why here, because we are loved by the founder father and founder mother.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza ni mimi.
I being the first one here.
Nimevumiliwa, nimejaa manunguniko na malaumu.
They really suffered with me. I was full of murmuring and blaming around.
Mwisho akaniita akaniambia, Rimba, unipingi mimi, angalia hawa ndugu wanametameta,
Later on, he called me and said to me, Rimba, you don't oppose me. Look at these brethren shining around here.
yale wewe unaona hayafai ndio ameletea hawa baraka.
What you feel is not what he has brought these blessings to these people here.
Kuonyana kule ambako wewe kwa kuchukiza ndio kumewafanya wafanikiwe,
How we normally warn, then you're offended. He has made these brethren to prosper here.
na kuungama kule wewe waona ni aibu ndio kumefanya hawa wawe safi na mema yawajie.
And how you confess, you feel it's shame. That's what has made these brethren to be clean and good things to come unto them.
Haya, angalia wewe unatufika sisi.
Now look at you. Are we equal?
Je, wamzidi nini huyu Sami?
How are you surpassing Pastor Sammy here?
Akasema kweli simzidi kitu.
I said, truly, I have nothing more than.
Haya, kamuombe Bwana akusamehe.
Now pray to the Lord to forgive you.
Si mimi wanipiga vita, si mimi wanungunika, tangu kwa baba yako na mama yako.
You're not fighting me. You're not the one, I'm not the one you're murmuring to. But it's from back in your family.
Rudi kule kijana.
At a time you're a boy, human beings,
Mwanadamu heri yake inaanza kwa baba na mama.
your blessedness starts from your parents.
Inasema mdharau babake mamake, kote aendako atakuwa mtu wa dharau asiyesikia mtu.
It said, one who curseth father or mother, wherever he goes, he shall be one who despises, not listening to anyone.
Basi nikarudi chini,
So I came down
kamlilia Mungu nisamehe.
and really cried to God, forgive me.
Kwani mimi nilikuja hapa kushindana?
Did I come here to argue?
Nilikuja hapa niongozwe niokoke.
I came here to be guided to salvation.
Roho gani hii inanifanya nishindane?
Which spirit is this making me to argue?
Na yeye ndiye mwombezi wangu.
And he is my intercessor.
Kutaka nataka, lakini siwezi.
I truly want, but I'm not able.
Ni kitu kiko ndani yangu kinanisukuma.
This is something abiding in me, troubling so much.
Hakinipi furaha ya kuonyeka,
It doesn't give me the joy to be warned.
hakinipi furaha ya kukemewa.
It doesn't give me the joy to be rebuked.
Mwenye kuonya kwangu anakuwa adui, na kumbe maonyo yanachonga mtu.
One warning to me is an enemy. Yet warnings bring you good shape.
Ukijaliwa kupokea maonyo na kufundishika, unang'ara, tang'ara tu, maana maonyo yanachonga, yanachonga mtu, hata uwe na sura ya kupendeza Mungu.
When unable to receive warnings and be teachable, you will be shining around. You will shine surely. Because warnings you someone. They use someone till you have a pleasant face before God.
Na ukipendeza Mungu, naye Mungu anatia wema wake ndani mwako.
And once you please God, God too will give good things unto you.
Nilipokubali na kumwomba Mungu kwa toba nyingi na kukaa karibu na wahubiri, Bwana akanirehemu.
When I accepted and praying to God with a lot of repentance with me and staying close to preachers, the Lord had mercy to me.
Leo naweza onyeka na kufundishika,
Today I'm teachable and receiving warnings around.
naweza sikiliza mwingine nami niokoke.
I can listen to someone else and be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho hiyo haikuwa ndani mwangu.
I didn't have that spirit in the past.
Nisikize mwingine, ilikuwa haiko ndani mwangu.
I listened to someone else. It wasn't totally in me.
Maana sikuwa na moyo safi, moyo mweupe haukuwa ndani mwangu.
Because I didn't have a pure heart. I didn't have a pure heart in me.
Niliinuka mbele za baba na mama, mtoto wa kunungunika saa yote, mtoto wa kulaumu saa yote, baba huyu kwa nini na mama kwa nini?
I grew up before my parents, murmuring every time, blaming around every time. This father, why? And this mother, why?
Nikaja wokovuni hivyo hivyo.
I came to salvation with the same conduct.
Sitaki, lakini kinanifuata kitu hicho.
I didn't want, but it followed me forcefully.
Lakini kwa mafundisho mengi na maonyo mengi na mahubiri, kwa sababu nataka, kwa sababu kupenda napenda, lakini nguvu ya laana imenizonga.
But my many teachings and many warnings and preachings, because I wanted myself, because I loved personally, but the force of a curse had distressed me.
Lakini kwa sababu nimependa, Mungu hakuniacha.
But because I had loved, God didn't forsake me.
Kwa silaha kubwa ni kupenda.
The greatest weapon is loving then.
Mungu hatakuacha, maana anafanya kazi na wapendao.
God won't forsake you because he works with those who love.
Ndio nikasikia furaha kubwa sana.
That's why I was very much happy.
Wahubiri wale walipiga simu, kasema asante sana
Those preachers called. I said, thank you so much.
ndugu yule, Mungu amfanikishe na amwezeshe kuinua wanyonge, kufaa mwingine.
May God prosper that brother so much. Uplifting the weak, benefiting someone else.
Kasema asante, Mungu amzidishie.
I said, thank you, God, to prosper him more.
Tusomee Luka 12 anza mstari wa 13.
Read for us Luke 12, start from 13.
Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi vilivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
And one of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. And he said unto him, Man, who made me a judge or a divider over you? And he said unto them, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. And he spake a parable unto them, saying, The ground of a certain rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, What shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. And he said, This will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods. And I will say to my soul, Thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then who shall these things be which thou hast provided? So is he that layeth up treasure for himself and is not rich toward God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni roho hii iko mpaka leo,
This is a spirit. It's there even today.
ndio maana inazuia baraka nyingi na kufanikiwa kwingi.
That's why it's hindering so many blessings and a lot of prosperity hindering.
Amevuna mashamba yake yamejaa mavuno mengi mengi, amejaza ghala ambazo anajaza kila miaka yote,
He had harvested, his ground was full of, he had filled the barns he normally fills every year.
mavuno yamejaa mpaka hana pa kuweka.
The harvest was full, he didn't have any place more.
Badala ya ngaa atawanye kwa majirani, njoni majirani,
At least to scatter the neighbors and calling them.
afae wanyonge.
And benefit the needy.
Akasema hapana, nitavunja ghala zangu zote, zijenge upya,
He says, no, I'll break down all my barns and construct greater ones
niweke kila kitu changu ndani hapa, niambie nafsi yangu, keti ule unywe, maana umejiwekea nafaka ya kutosha.
and keep all I own in there and tell my soul, sit down, eat and drink, because you've had yourself good enough harvest.
Siku huo Mungu akamjia akamwambia, wanataka roho yako,
That night God came unto him and told him, I require your soul,
na alivyo navyo vitakuwa vya nani?
and all you possess, to whom will it belong to?
Mtu ambaye yuko kweli lakini hajitajirishi kwa Bwana.
One who is there truly, not enriching himself in the Lord.
Ni roho inaitwa ya choyo ya umaskini.
This is a spirit of meanness and poverty.
Nilikuwa nayo mimi na huwa nawashuhudia kila siku.
I heard it personally, and I normally tell you every day.
Nikipata kilo ya maharagwe nimefanyia budget
Once I get a kg of beans, then I budget for it straight away.
tayari, naona wiki itaisha bila kukopa.
Already I see the week is done without borrowing anything.
Lakini nikawa na dada ndani ya nyumba ambaye yeye ameokolewa.
But I had my wife who was saved.
Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja.
And the Bible says better two than one.
Mwingine akianguka mwingine atainua mwenzake.
When one falls, the other one will raise him up.
Yeye akiona kitu anasikia atoe.
When she has something she feels like sharing out, her joy is to benefit someone else.
Furaha yake ni afae mwingine. Mimi nina roho ya umasikini.
I have a spirit of poverty with me.
Maana nilimdharau baba kwamba ana ukarimu.
Because I despise my father.
Baba alikuwa na ukarimu mwingi.
My father was very kind.
Akifanikiwa furaha yake ni afae majirani.
When he prospers, his joy was to benefit the neighbors.
Mimi nikamuita anajipendekeza.
I said he's pretending to people.
Ajipendekeza.
He's pretending and seeking favor.
Na yeye kwa kufanya hivyo alikuwa hapungukiwi.
And through doing so, he never lacked.
Anafanikiwa ni mashambani, mikorosho yake.
He prospered in the fields, his cashew nuts.
Kumbe siri ni kujitajirisha kwa Bwana.
Yet the secret is enriching yourself in the Lord.
Yeye alikuwa anajitajirisha kwa Mungu kwa kufaa wa majirani na wengine.
He was enriching himself to God, benefit the neighbors and everybody around.
Na nawashuhudia nilikuwa hivyo mimi hapa.
And I tell you, I was that way right here.
Ile nusu kilo au kilo moja ile, mwenzangu anasema nitapeleka.
The half kg or the 1 kg, my partner says, I'll share out.
Na pale anapopeleka ndipo tunapoombewa na
And whatever she's taking, that's where we are prayed for.
napeleka nusu kwa mwanzilishi.
I'm taking a half kg to the founder.
Nina roho ya umasikini, umasikini wa laana.
I had a spirit of poverty. Poverty full of curses.
Inaniambia hapo kuna vingi hapo, ya nini sipeleke nusu?
He tells me in that home there's a lot there.
Roho ya umasikini ya laana kabisa.
Spirit of poverty.
Inaniambia pale kuna vingi pale.
He tells me in that home there's a lot there.
Sasa hii nusu yako ina kazi gani?
Now you have half kg, what will it mean to that home?
Basi nitainua na nianze historia.
So I'll bring a narrative here.
Nimwambie mimi nimekuwa kanisani,
I tell her I was in church.
nimeona ndugu amebeba nusu gunia anapeleka kwa mama mwanzilishi
I've seen a brother carrying half bag, taking to the founder at Gate A.
pale gate A. Na zamani hizo kulikuwa na kamlima kakali hapa,
In the past, we had kind of a hill down here.
ameanguka nayo nusu gunia
Now he has fallen down the half bag of beans.
hata ikamwagika. Ni nini?
In fact, it poured down. What is it?
Ilikuwa ni maharagwe.
It was beans.
Wandugu wametoka Kisii wapi Bungoma.
Brethren have come from Kisii and other places.
Lengo na mhubiria
I was preaching to her
hii nusu aone basi kama nitapeleka nusu ina maana gani?
that she feels there's no need to take this.
Kama kumeenda nusu gunia,
If a half bag has gone to the founder,
hii nusu kilo ina kazi gani?
now half kg for what reason then?
Ili kitu hicho asiende nacho.
Lest she goes without half kg of the beans.
Basi yeye atafanya kazi zake, hata nifanane kwamba mimi nimefaulu, injili yangu imeokoka.
So she'll go ahead with her errands and sound like my gospel has been received.
Baada ya yote anasema naenda sasa.
After all, she says, I'm going where else?
Wapi tena? Si nimekwambia?
I told you. Really.
Na akifanya hivyo, akirudi anasema mama mwanzishi ameshukuru, amesema Mungu awabariki sana sana sana.
And when she does that, when she comes back, she says, the founder mother has said, you be blessed so much.
Hata hakusema rudi nayo angaa mkakule nini, najua mwenye shibe.
Didn't she say at least to come back with the beans and eat?
Maana mara tumeenda huko, tumeenda kuomba.
Because at times you go there and borrow from the founder.
Naye haregeshi.
And she doesn't bring back.
Anajua hivi hawa wanajifunza njia ya kubarikiwa.
She knows these people are learning the way to be blessed in life.
Hasemi rudi nayo,
She doesn't say, go back with it.
anashukuru Mungu.
She thanks God.
Anajua wameanza njia ya kubarikiwa.
She knows they've found a way to be blessed.
Kesho watakuwa navyo vya kuwafaa.
Tomorrow they'll have their own to benefit themselves.
Roho hiyo iko
That spirit is there too.
ndio inafanya dunia inakauka hii.
That's what makes the world to be devastated.
Haleluya. Ndio itafanya mvua uone hazinyeshi za kufanikisha sasa.
Hallelujah. That's what will stop the rains.
Maana kila mmoja mawazo yake ni afanikiwe, awe na akiba ya wanawe na wajukuu wake, lakini hana nia angaa nifae jirani.
Because everybody is thinking of prosperity and have a saving for his children and his grandchildren. But at least something to benefit the neighbor.
Na anaona tayari ikiwa ukipata shilingi yako ni wewe tu umefunga bindoni gii.
And he sees you with your shilling, you tithe for yourself.
Hamna zaka ndani, hamna shukurani.
There's no tithe, thanksgiving.
Unafanya kujaribu tu,
You are just trying something to do.
basi utaishi mkavu kila siku.
So you live dry every day.
Ndio bwana huyu amevuna mahindi, amevuna nafaka, lakini hana kupenda Mungu ndani mwake.
That's why this man here had harvested maize, had harvested the produce, but he didn't love brethren.
Akasema nitavunja ghala zangu nisijenge upya,
He said, I'll break my barns and construct them afresh and keep my produce and tell my soul, sit down, eat, drink, and merry.
na niweke nafaka zangu, niambie nafsi yangu, kaa ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako.
But God told him, foolish you are. This night I require your soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake utaona njia zako sasa zinapeperushwa na Mungu.
That means you'll see your ways not ordered.
Njia zako zinapeperushwa.
Your ways not ordered by the Lord.
Zinapeperushwa.
Not ordered.
Pale palipo na moyo wako unaona kufanikiwa, unaona panaharibika.
Where you treasure so much will be destroyed.
Maana Mungu haoni unapofanikiwa, unakujitajirisha kwake.
Because God doesn't see whenever you prosper, you at least enrich yourself in Him.
Unakujitajirisha kwake.
You enrich yourself in Him.
Chako ni chako.
Yours just belongs to you.
Hamuna fungu la Mungu ndani.
There's no fault for God in your harvest.
Hamuna dada jirani ndani.
There's nothing like a neighbor at least sharing something out.
Hamuna kanisa la jengwa angaa nipeleke mfuko wa simiti.
At least something for the church constructed, you take a bag of cement there.
Kila saa wajisikia wewe ndio wakupewa.
Every time you feel you should be provided for.
Na Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea.
And the Bible says, it's better giving out than receiving.
Ujaliwe moyoni mwako
Be enabled in your heart
Roho ya kujitajirisha kwa Bwana,
A spirit to enrich yourself in the Lord.
roho ya kujitajirisha kwa Bwana
A spirit to enrich yourself in the Lord.
inakaa ndani ya apendaye Mungu.
It dwells in one who loves God.
Ndio mimi nilipofundishwa
That's why when I was taught and being taught again, I had a spirit of a curse, surely.
na kufundishwa, nilikuwa na roho ya laana mimi. Maana hata baba mwenyewe nilikuwa nikaona
Because
anakula chakula
I saw my father eating food,
lakini namcholea kule ndani.
but I'm lecturing him in me.
Yeye mahindi aliuza yote.
He sold all the maize.
Tumeenda kulimia na mama mashamba ya wajomba zangu.
Now we're going to work as hirelings in our uncle's fields.
Tumenunua mfuko wa unga, maana mahindi ghalani yameisha na ni baba ameuza.
We've bought a packet of flour because no maize in the granary anymore. And our father has sold everything.
Tulikuwa tunaweza kuona mtu anakuja anamwambia mama, mimi nataka mumeo
We could see one coming and tells Mama, your husband
alinikopa pesa na akasema atanipa debe la mahindi, nataka debe langu la mahindi,
borrowed me some money, and he said he'll give me some maize. Now I want my maize here.
maana nimemngoja aniletee, aniletee.
Because I've waited for him to pay me back. He doesn't pay me.
Oh, ulimkopesha akasema atakupa debe la mahindi.
Okay. So you lended him. Then he said he'll give you some amount of maize. Yes.
Mama anapanda juu ya ghala anatengeneza mahindi,
My mother will go in the granary and make some maize and give to the neighbor.
anampa jirani. Basi mimi nikajaa uchungu.
Now I was full of bitterness.
Ni baba gani huyu
Which father is this one here?
anayekopa pesa na anaweka kwamba atalipa na mahindi,
Who borrows money? And he says he'll pay back with the maize.
na mahindi ni yake, yeye ndiye alilima.
And the maize is his. He's the one who cultivated, but I feel the wrath down in me.
Lakini mimi nasikia ghadhabu sana. Mama anatengeneza mahindi anampa jirani.
My mother will prepare the maize and give to the neighbor.
Oh, mzee wangu alikukopa pesa
My husband borrowed you some money, yes.
na akasema atanipa mahindi.
And he said he'll pay back the maize, okay?
Anatengeneza mahindi, mama anampa jirani.
She'll make the maize and give to the neighbor.
Mimi nilijaa uchungu,
Really, I was really deep into bitterness.
uchungu mwingi.
A lot of bitterness in me.
Ni chake baba, anauza mba.
Fine, it is his own.
Mtu huokolewa na alichonacho.
He's selling out. One is saved by what he has himself.
Nikahesabiwa dhambi kuinua vita na babangu.
I was counted to be a sinner fighting my father.
Nikaingiwa na roho ya choyo
I had a spirit of meanness in me.
kikali sana,
Very seriously.
mpaka yeye naye nikawa namcholea. Sasa tumeenda kulimia vibarua, maana mahindi ghalani yameisha.
In fact, I used to quarrel him around. When we go and work as hirelings, because no more maize in the granary,
Mama amepika, tunakula na babangu, lakini nasikia vita kule moyoni.
my mother has made some food, then we are eating together. But I feel the fight in my heart.
Kama hatukuenda kulimia angelikula nini?
If we wouldn't have gone to work as hirelings, what would we be eating?
Ndio mimi nikajaa mapigo mengi mengi mengi.
That's why I was full of so many calamities in me.
Mpaka leo husema kuishi kwangu ni kwa rehema za Mungu wa mwanzilishi.
Even today, I normally say my living here, it is by the mercy of God the Founder.
Kama si Mungu huyu nisingekuwa hai leo, lakini nimeongezewa siku
If it were not for this God here, I could not be living today. But I've been added more days
kwa kukutana na baba mwanzilishi na mafundisho yake na maonyo yake
through meeting the Founder Father and his teachings and his warnings
kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake,
that what deprives you of your good is your own sins.
na kwa kujaliwa toba ndio imeniongezea mimi siku mpaka leo niko hai kwa neema ya Mungu.
And being enabled to repentance that way, it has added me more days. Even today, I'm living by the grace of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo
Even today,
napumua pumzi ya rehema za Mungu.
I'm breathing the breath out of the mercy of God.
Nilipojaliwa kupenda,
When I was enabled to love, loving in my heart, loving in my heart.
kupenda kule moyoni, kupenda kule moyoni. Je, ni wewe usijitajirisha kwa Bwana?
Are you the one who doesn't enrich yourself in the Lord?
Ameweka duniani vyote vizuri.
He has set in the world everything good.
Vivi, hii yote ni mali ya Bwana, vyote hii ni mali ya Bwana.
All this are the property of the Lord here.
Mali ya Bwana yote hii.
All this stuff here.
Vyote vya duniani ni mali yake.
All of the world is his property.
Hata shambani mwako waweza kufunua gold uone iko hapo ndani.
In your own farm, you can see the gold bubbling.
Tukafunguliwa hazina juzi ya maji ya kufaa mji.
A treasure for the water that was revealed to us the other day.
Hazina ilikuwa pale pale
The treasures were right here.
ya maji ya kufaa mji.
The water to benefit our home here.
Ndio nasema si kwa maombi yetu,
That's why I say, not by our prayers.
ni maombi ya baba Mishna na mama Mwanza.
These are the prayers of the founder father and the founder mother.
Maana walituacha na shida hiyo
Because they left us with a problem.
ya kila mkutano tunaanza ni tabu ya maji.
Every crusade starting, no water.
Waliomba, waliomba, maana shida hiyo walituacha nayo.
They prayed. They really prayed. Because they left us with this problem here.
Maombi yao ndio yametimiza yale.
Their prayers have come to fulfill all this.
Haleluya.
Hallelujah.
Yako pale yanatoka vuta. Sasa hii tunatumia hayo huu mji huu kule kote.
The water is just, right now we are using that water. It's flowing.
Amen.
Amen.
Yanajaa pale kwa tangi, yanaenda huko vyooni, wapi huko.
It's filling the tanks and all over the storages.
Tunaweza tusafishe ile ya jikoni na ile nayo tujaze ndii,
Now we want to clean other tanks and fill all of them with water.
basi
That is it.
ndio basi wokovu umefika kwetu.
Salvation has come to us.
Ndio usiwe ukakata tamaa.
Then don't be here and despair.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get something doesn't mean you've missed.
Umechelewa lakini hujakosa.
You were late, but doesn't mean you've missed.
Angalia waliopata walifanyaje?
Look at those who received, what did they do?
Walijitajirisha kwa Bwana.
They enriched themselves in the Lord.
Walijifunza kuwa na mioyo safi, mioyo meupe na mikono safi, na kujitenga na hila na ubatili.
They learned to have pure hearts and clean hands and separating themselves from vanity and pretense.
Wanapokwaza wanasema ndugu nisameheni.
Whenever they offend anybody, they say straight away, sorry.
Hivyo ndio kunaitwa kupenda Mungu huko.
That's why you're called to be loving God.
Ndio Mungu akaonekana kwao.
Then God was saying unto them.
Basi na wewe ukiiga nyayo hizo, kujifunza kuwa na moyo mweupe na mikono safi inayojifunza kujitajirisha kwa Bwana.
So you too, when you emulate the same footprints, learn to have pure heart and clean hands that learns to enrich itself in the Lord.
Baraka walizo nazo nao utakuwa nazo.
The blessings they'll have, you'll have them too.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Baraka zile nao utakuwa nazo, maana Mungu wetu hana upendeleo.
You'll have the same blessings too. Because our God is no respect of persons.
Baraka hizo nao utakuwa nazo.
You'll have the same blessings too.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Kufanikiwa kule kuliko na ndugu na dada, nawe kutakuwa nako.
The prosperity brethren have will come to you too.
Jifunze kuwa na moyo mweupe na mikono safi, ujifunze kujitajirisha kwa Bwana.
Learn to have a pure heart and clean hands and learn to enrich yourself in the Lord.
Kufanikiwa waliko nako wa ndugu na wadada, nawe kutakuwa kwako.
The prosperity brethren have
Mungu hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo.
will come to you too. God is not biased. He is not biased. He is not biased.
Umepata 100 yako, utambue kuna zaka ndani na shukurani ndani.
You get 100 shillings, you should know there's tithe and alms in there.
Ni 500 yako, angawa unafaa jirani.
Be 500 shillings, at least to benefit your neighbor.
Amen.
Amen.
Jirani wa kwanza ni Bwana Yesu.
The first neighbor is the Lord Jesus.
Ana bakuli zake nyingi yeye,
He has his so many bowls.
zijaze hizo.
Fill them.
Ndio yule mwanamke mjane ana madeni mengi, ameachiwa na mumewe.
That's why this widow here in the Bible had so many debts left by the husband.
Akaona mtumishi wa Mungu Elisha.
She saw the man of God, Elisha.
Mtumishi wa Mungu, unajua bwana wangu, mume wangu alikuwa mcha Mungu.
Servant of God, you know, my husband was a preacher. You know.
Ni mcha Mungu lakini ameacha madeni.
He was a God-fearing person, but he left the debts
Maana alikuwa mtu asiyejitajirisha kwa Bwana.
because he was one who didn't enrich himself in the Lord.
Akaacha madeni kwa mjane.
He left the debts for the wife.
Wanaodai wamekuja wachukue watoto waende wakajilipize.
The creditors had come to compensate with the children here.
Elisha mtumishi wa Mungu akasema, nikufanyie nini mimi?
Elisha, the servant of God, said, what should I do unto you now?
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your home?
Sasa mimi sina kitu.
She says, I don't have anything with me.
Roho ya sina kitu.
A spirit of lacking.
Sina kitu.
I don't have anything with me.
Una kitu we?
Don't you have anything, surely?
Mafuta tu imebaki.
Some little oil, okay?
Ndio hiyo ni kitu hicho, ni kitu, ni kitu hicho.
Then that's something for you.
Mafuta kidogo.
Little oil, okay?
Haya, kauza hayo mafuta hayo.
Now go sell the oil.
Na kabla hujauza, majirani kwanza jaza bakuli zao.
And before you sell, neighbors first, fill the bowls.
Majirani kwanza jaza bakuli zao.
Neighbors first, fill the bowls.
Bakuli zao jaza kwanza majirani.
Fill the neighbors' bowls first.
Mungu akamjalia kutii.
God enabled her to obey.
Akajaza bakuli za majirani kwanza.
Then she filled the neighbors' bowls.
Akaagiza watoto wake, endeni mletee bakuli ya mamake Mariamu, ya mamake Mary,
She commanded the children to go and collect the bowls from Mary's mother
mamake nani huyu Peter.
and Peter's mother there.
Akasema nimemaliza pastor.
She said, I'm done, Pastor.
Umemaliza kujaza bakuli za majirani, haya iliyobaki enda ukauze ulipe madeni.
Are you done, okay? Filling the neighbors' bowls. Now the remaining, go and sell and pay the debts.
Akaenda sokoni.
She went to the market.
Yaonekana wakati huo mafuta yalikuwa yameadimika, si mengi.
It sounds they heard the crisis of the oil.
Alipotangaza mafuta ya saladi nauza,
When she announced the salad oil is here, now people in plenty came in numbers.
basi watu walikuja kwa wingi, wakamshangaa na mama huyu, chupa haionekani kwamba ina mafuta ndani.
They were surprised, this mother, no oil in the bottle, fine.
Lakini biashara iliyobarikiwa yafanana duka utalifunga kesho, lakini lina Mungu ndani.
But this is a blessed business. It sounds you'll close your shop tomorrow, but God is here with you.
Yafanana biashara itafilisika kesho, lakini ina Mungu ndani.
It sounds tomorrow you lack, but God with you in the business.
Akauza, akalipa madeni, Mpaka njaa ikaondoka.
She sold, paid the debts, Till the famine went away.
Akajikuta madeni yameondoka.
She found herself the debts having gone away.
Maana alikuwa ni mtu asiyejitajirisha kwa Bwana.
Because she wasn't one who enriched herself in the Lord.
Yeye na mzee wake walikuwa ni watu wasiojitajirisha kwa Bwana.
Her with the husband didn't enrich themselves in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukitaka umasikini ukuondokee,
That is why if you want the poverty to go away from you
uone kurithi dunia hii,
and see yourself inheriting this earth,
jifunze kujitajirisha kwa Bwana.
learn to enrich yourself in the Lord.
Jifunze kujitajirisha kwa Bwana.
Learn to enrich yourself in the Lord.
Jifunze kujitajirisha kwa Bwana.
Learn to enrich yourself in the Lord.
Mungu akujalie kuwa na moyo mweupe na mikono safi,
God to enable you to have a pure heart and clean hands,
kufaa jirani na kazi ya Bwana.
benefiting your neighbor and the work of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ndugu yule
That's why that brother
ametia furaha kwa wahubiri wake.
has put the joy to his preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tukisikia hivyo tunafurahi sana.
When you hear that way, we are very much happy.
Maana Biblia inasema furahini pamoja nao wanaofurahi.
Because the Bible says, rejoice together with those who rejoice.
Ndugu amepata nyumba, asante Mungu.
Our brother's got a house. Thank you, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepata nyumba.
He has got a house and sleep in a good place.
Alale mahali pazuri. Mwingine anasema hata huko nyuma ina manyumba ya kupangisha.
One says behind there, there are rentals.
Hivyo akienda kuhubirini mama hasumbuki.
Now when he goes for preaching, the mother is not suffering.
Anaokota kodi. Haleluya.
Hallelujah.
Mama hasumbuki.
His wife is not suffering behind.
Nyumba kubwa ina watu wamekodi ndani, naye ana kwengine kwa kulala kukubwa.
A very big house. And people have it rented. And he has other big places to sleep in there.
Hivyo ni kwamba ni Mungu ameshuka, kile kilio cha miaka yote kimeisha.
That way God has come down. The long-term cry has gone away.
Amen.
Amen.
Kilio cha miaka yote kimeisha.
Long-term cry has gone away.
Na huyo ndiye Mungu wetu tunayemngoja.
And that is the God we are waiting for.
Hata wewe atafika kwako.
You too will come unto you.
Ujizoeze kufurahia kufanikiwa kwa mwingine.
Learn to rejoice with other people's rejoicing.
Na ukiangalia wahubiri wale ni wana furaha nyingi sana
And when you look at those preachers, they have a lot of joy with them
na uaminifu mwingi sana.
and a lot of faithfulness in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
jifurahishe kuwa kujitajirisha kwa Bwana, kwa kujifunza.
be happy enriching yourself in the Lord through learning,
Si kama huyu ndugu huyu aliye kwa Biblia amefanikiwa,
not like this brother here in the Bible. He had prospered.
badala ya kufanikisha wengine anajifungia milango.
Instead of prospering other people, then he's binding.
Amejaza magala yamebaki, vitu vimebaki, badala ya kusema wandugu njoni
He had filled the barns, now the rest remaining. The remaining, instead of sharing to the brethren around, neighbors come.
na majirani njoni, anabomoa gala zake tena.
He's breaking the barns now,
Lengo hata tembe ya mahindi isibaki nje,
that even a cereal not to remain outside.
hata kuku wa jirani asipate, asidone hata tembe moja.
Even the neighbor's chicken not to pick any cereal.
Kila kitu ndani ya gala.
Everything in the barn.
Mungu naye akamwambia, na wewe leo roho yako wanaitaka.
God told him also, and for you today, I require your soul.
Roho yangu anaitaka leo, si kesho, leo.
You want my soul, okay, yeah. Not tomorrow, but today.
Haya alivyokuwa navyo vitakuwa vya nani?
Now, what he had, to whom will it belong to?
Ndio Mungu wetu yuko.
That's why God is very present, our God.
Anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
He said the world and everything is his property.
Vyote vilivyo ndani ni mali yake.
All in the world is property.
Ukijaliwa kupenda Mungu na kujifunza kuwa na mikono safi na moyo mweupe na kujitajirisha kwake, utafunguliwa hazina
When enabled to love God and learning to have clean hands and a pure heart and enriching yourself in him, the treasures will be revealed unto you.
mashambani mwako, katika mifugo yako, katika biashara yako.
In your field, in your livestock that you keep, in your business.
Mungu yuko, atafanikisha.
God is there. He'll lose something.
Twaikausha dunia kwa sababu ya kukosa ukarimu.
We are drying the world because of not being kind.
Umeziba masikio hata kasikia ndugu ana shida, umeziba masikio ngi.
You've shut your ears. However you hear brother has a problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nawashuhudia, tanifikie kuona unyevu.
That's why I testify to you. For me to see some goodness,
Ni kile kile nimeweka kwa ajili ya karo za watoto,
it is a little I had kept for the school fees of my children.
lakini Bwana akanijalia kujitajirisha kwake.
But the Lord enabled me to enrich myself in him.
Nikaona milango ya karo.
I saw the gates of school fees opening.
Na kutoka siku hiyo mpaka kesho
And from that day, even tomorrow, I saw The goodness and dewness coming unto me.
nikaona unyevu ukaingia huu. Nikafikia kubarikiwa ng'ombe ya gredi, kakamua maziwa, tukipata karo ya fee,
Then I was blessed with a graded cow. I was milking my own milk. Then we get the school fees.
pata karo mpaka watoto wakamaliza shule, wakamaliza college.
We get some money for the school fees till my boys finish up the schools. They finished their college.
Amen.
Amen.
Mzigo ukawa mwepesi wa kusomesha watoto.
The burden was so easy for me to school my children.
Nilipojaliwa kupenda
When I was unable to love,
kile kilichoko, kutokifunga bindoni, maana mchungaji ametangaza nataka hela mwanzilishi au ziendelee, maana ilikuwa imesimama.
what I had, not tying in my pocket, because the man of God had announced, I want money, the building to continue, because it had stopped.
Kaenda nikachukua kile kilichoko nikaleta.
I went, took the little I had and brought to him.
Kumbe hivyo nimejitajirisha kwa Bwana.
Yet that way I had enriched myself in the Lord.
Bwana naye akafungua milango.
The Lord too opened the gates.
Kabarikiwa ng'ombe kutoka Malindi.
I was blessed with a cow from Malindi.
Kijana tu mdogo akasema, sikuhubiri ng'ombe siku hiyo wala sikuhubiri kutoa.
Just a young boy said, I didn't preach about a cow or giving anything to me.
Nimehubiri injili nyingine yenyewe kabisa.
I totally preached a very different message.
Lakini akaja jioni akasema nimekuja.
But he came in the evening and said, I've come to you.
Namwambia mimi nimechoka na mashauri, enda Akasema si mashauri.
I tell him I'm tired with the counseling. He said, not counseling anymore.
Tuna ng'ombe imezaa juzi mwezi wa 9
I have a cow that delivered the other month, September, and a calf is here.
na ina ndama, lakini ndama si yako, ni yetu.
Now the calf is ours.
Tunaomba uje uchukue peleke kwako kakamue.
We ask you to come and take the cow. Then you go and milk in your home.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey, kilomita nyingi bwana.
Really? So many kilometers that way.
Tumekunywa kahawa mpaka vikombe vimekuwa vyeusi.
We had taken black tea till the cups were dark.
Mpaka pale unapoweka mdomo pale
Where you put your mouth normally
panaonekana, maana kahawa imeshika mpaka hata omo haiondoi.
is seen because there's a mark there showing you normally take from that point.
Hata ukishika unalenga pale kwenye peusi tayari, maana hata nikinywa na kwingine tena
In fact, you already know where to
patakuwa peusi napo.
position your mouth because you know your cow very well.
Leo ng'ombe
Today, a cow for us, okay, those were so many kilometers.
ikawa ni kilomita nyingi hizo. Kwa kujifunza
Through learning
kujitajirisha kwa Bwana.
to enrich ourselves in the Lord.
Nilipoleta habari kwa mtumishi wa Mungu mchungaji,
When I brought the report to the man of God, Mchungaji, he said, brother,
akasema, ndugu, dada apate kikombe cha maziwa.
your wife to get a cup of milk,
Haya, njoo ujenge kanyumba, akakuweka ng'ombe,
now come make a cow shed here,
tutakupa gari ukailete.
and we'll give you a car to go and carry the cow there.
Tukafuga ng'ombe mpaka tukauza, tukasomesha watoto.
Then we kept our cow till we sold later and school our children.
Mradi huo tukaufunga wenyewe.
We shut that project ourselves.
Mungu ameturegeshea mradi huo tena.
God has brought back that project to us.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe Mungu yuko wa mwanzilishi anaweza kufanya.
You too, God of the founder is there. He can work for you.
Lakini jizoeze kupenda Mungu, kujitajirisha kwake.
But learn to love God and enriching yourself in Him.
Bwana Mungu wetu asiye dhalimu, asiyesahau kazi ya mtu na asiye na upendeleo, utaonekana maishani mwako.
The Lord our God, who is not unjust, who doesn't forget anybody's work, and who is not respect of persons, shall be seen in your life.
Ataonekana maishani mwako.
He shall be seen in your life.
Usikate tamaa, maana hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Aliyebariki ndugu wale manyumba yuko njiani, hata wewe nawe atafanya mlango, hata wewe nawe utapata.
Whoever blesses those brethren with houses is on the way he'll lose something for you too. You too will receive something.
Usikate tamaa, sema hata mimi nami Bwana atanipa.
Don't despair. Say, I too, the Lord will give unto you.
Usiangalie wanao, usiangalie mumeo asiye mbele wala nyuma, mwamini yeye Mungu wa mwanzilishi.
Look, don't look at your children. Don't look upon your husband who is destitute. You believe in him, God of the founder.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Ujizoeze kujitajirisha kwake,
Learn to enrich yourself in him.
atafanya.
He'll lose something.
Kwa hivyo tukaenda kwa maombi, barua ziko hapa, wandugu wameleta barua zao wakiamini tukiomba Bwana atafanya.
So when we go for prayers, prayer requests are here. Brethren have brought them believing when we pray, the Lord will lose something for them.
Waombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
We pray for them, God, to fulfill their heart desires.
Tena Mungu wetu hatuache ombi letu, atuokoe na kila lisilofaa,
Again, our God, we don't forsake our prayer. He saves us from all not good.
kila lisilo la kufaa katikati yetu, ndani ya kanisa lake na katika taifa letu
All not good in our midst, in his church, and in our country too,
na duniani kote.
and the whole world.
Kila sio ya kufaa Mungu atuokoe nao.
All not worthy God to save us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuokoe na kila sio la kufaa,
Let him save us from all not good
atupe amani chini ya jua hapa.
and give us peace under the sun here.
Tena Mungu wetu hatatuacha,
Our God will not still forsake us.
atatupa kula na kunywa, maana sisi ni wanawake, ni watoto wake.
He'll give us to eat and drink because we are His children. We are His family.
Alituumba kwa mfano wake, ametuweka chini ya jua.
He created us in His image. And He has set us under the sun.
Ana njia nyingi yeye za kutufanya tule tunywe, ana njia nyingi.
He has so many ways to make us eat and drink. He has so many ways.
Tumwamini yeye Mungu aliye.
Let's believe in Him, our God.
Tumwamini yeye Mungu wetu.
Let's believe in Him, our God.
Tumwamini yeye Mungu wetu.
Let us believe in Him, our God.
Ana njia nyingi, hatutakufa na njaa.
He has so many ways. We won't die of hunger.
Naona lako tia hapo ndani hapo.
You have our own issue, including the prayers.
Lakini ili tuliombee kwa nguvu zote.
But let's pray upon this all diligently.
Wengi,
Many, because
maana kuishi si kazi ya kuajiriwa tu,
living, you don't need to be employed.
ya kungoja mshahara mwisho wa mwezi.
You're waiting for salary maybe end month.
Biashara ni kazi huru,
A business is a free job.
lakini mitaji itoke wapi?
But where does the capital come from?
Pesa za kuanzia zitoke wapi?
The money to start the business, from where to come?
Wapewe maarifa, hata 500 waweza kuanzisha biashara.
Let them be given the prudence, even 500 shillings, you can start your own business.
Na kwa sababu ndani unapenda Mungu,
Because in you, you love God.
Mungu atapanua.
God will expand and expand.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atapanua.
God will expand.
Kesho ndio watakuja jenga makanisa
Tomorrow, they'll come construct churches
na kufanya kazi ya Mungu iende mbele.
and making the work of God to move forward.
Wapewe kupenda Mungu.
Let them be given to love God.
Vilio vingi ni maana wamenyang'anywa kupenda Mungu.
They're crying a lot because they've been denied to love God.
Hiyo 500 ya mzazi anaomba, anaenda kwa mipango ya kando.
The 500 shillings you go to infidelity issues.
Wanazipeleka kwa magesti.
You go to the guest house.
Mungu atafunguaje milango?
How will God open the gates?
Mungu awajalie kupenda Mungu.
God to enable them to love Him, God.
Kwanza Mungu awajalie kupenda Mungu.
First of all, God to enable them to love Him, God.
Tena wafungulie milango ya mitaji.
And open gates for capital to them.
Wanapofanikiwa wajitajirishe kwa Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo,
Whenever they prosper, let them enrich themselves in God of Abraham, Isaac, and Jacob, that they may be filled with a lot of plenty good things.
ili wajazwe mema mengi. Ndio hao wanangojwa na Mungu wajenge makanisa mengi.
Those are the ones waited by God to construct churches around.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu amwanzishe atafanya,
And God of the founder will know that.
tukiwa na nia moja kuliombea jambo hili.
Once we have a common mind to pray upon this matter here,
Pige magoti muombeeni Mungu wetu.
we kneel down and pray to our God.
Mungu niondolee kulitafakari na kuomba sawasawa, angalia kwa ajili ambao Bwana wameleta watu wako Bwana, wameleta Mungu, tembelea watu wako, tembelea Baba, tembelea mfalme amani Bwana, watembelee kila mmoja mahali alipo Bwana, ukafungue Bwana, kafungue njia Bwana, kawafungulie Bwana njia, kawafungulie Mungu wa rehema Bwana, watu wako biashara Baba, ukatangulia, ukatangulie Baba Bwana, kafungue milango ili Bwana vijana Bwana wakaweze Bwana kupata kazi Mungu wa rehema kafanikisha Mungu wa rehema, fanikisha Bwana, fanikisha Mungu wa rehema, watia Bwana, watia Bwana, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya vijana watafanikisha mbalimbali kisha Bwana una uwezo uliowajalia Bwana, uliowapa hekima hata kusoma na kuandika, wanahitaji kazi njema Bwana, Bwana
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini tukiomba hivi Mungu wetu amesikia.
We believe once we pray this way, our God has heard.
Alisema ombeni,
He said, you ask,
maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
because he said, you ask, you shall be given. Knock, it shall be open for you. And you seek, you shall find.
Ni nani kwenu akiombwa mkate na mwanawe atampa jiwe?
Who among you, your son asking for bread, you give a stone?
Au ni nani kwenu akiombwa samaki na mwanawe atampa nyoka?
Then who among your son asking for fish, you give a snake?
Je, kama ninyi mlio waovu mwajua kuwapa wana wenu kilicho chema, je, Baba yenu aliye mbinguni
Now, if you wicked and evil, you know you're giving your children good things. What about your Father who is in heaven?
atakosaje kuwapa ninyi kitu chema?
How will you fail to give you good things?
Nasi ni wanawe ati.
And we are his children.
Tunaamini ametimiza.
We believe he has fulfilled.
Na vijana wetu watafunguliwa milango.
And our boys and girls will have ways for them.
Vijana wetu watafunguliwa milango
Our boys and girls will have gates open for them,
ya maisha ya kujitegemea.
at least to be independent.
Na naamini vilio vitaisha.
And we believe the Christ will come down.
Bwana atafanikisha.
The Lord will prosper.
Wenye haja ya mitaji Mungu atafanikisha.
Those who need the capital, the Lord will make a way.
Atafanikisha biashara ndogo kubwa, zote ziwe kubwa kesho.
He'll prosper all small businesses to go bigger.
Watu wa Mungu wamtumikie yeye. Naamini Bwana Mungu atatimiliza.
We believe our Lord God has fulfilled.
Kwa hiyo tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So we close our eyes, and one brother to close with a prayer.
Ninakutukuza Mungu wa mama mwanzilishi, vile umetumia mtumishi wako vya ajabu Baba jioni ya leo. Ninakushukuru Mwokozi mwema Baba kwa kutumia Baba kwa ajili yetu. Ninakushukuru Mwokozi mwema vile waenda kufanikisha hizi kazi Baba. Ee Mwana wa Mungu, uwe pamoja nasi, naamini uko pamoja na kanisa lako Baba. Zidi kututia nguvu na uwezo Baba, ututembelee kila silaha itakaye simama kinyume cha mwanadamu dunia nzima isifanikiwe milele. Baba, fanikisha kazi za watu wako, fanikisha watu wako wote walio hapa na walio nje wote Bwana. Mwokozi mwema, onekana, jitangaze Mwokozi, okoa Mwokozi, ponya Mwokozi. Baba wa mbinguni, uwe pamoja nasi Mfalme, sawa sawa na mapenzi yako Mfalme. Sante Baba kutenda ibada hii nairegesha mikononi mwako Bwana. Umetumia mtumishi wako vya ajabu, mfunike Baba mtumishi wako Ismael_Mwadzombo_Rimba na utukufu wako zaidi na zaidi Bwana. Funika nyumba ya mwanzilishi wako na utukufu wako Baba. Laza watu wako Bwana, laza wahubiri wako kwa amani, laza washirika wote, kanisa lako Baba wa mbinguni uifunike na utukufu wako sawa na mapenzi yako. Sante Baba kutenda, sante Bwana kutimiza. Jioni ya leo hii nimekuuliza hayo nikiamini Mwokozi umetenda na umetimiza. Sante kutenda, sante kutimiza. Fanikisha kazi za kila moja, fanikisha watu wote walio hapa na walio nje Baba, fanikisha Baba, okoa Baba, ponya Baba, samehe kwa mapenzi yako Mfalme. Sante Bwana kutenda, sante Bwana kutimiza. Nimekuuliza hayo Baba wa mbinguni nikiamini Mwokozi umetenda na umetimiza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Mwokozi.
Amen. Amen. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.
Amen.